Shughuli zake ni uajenti wa kutangaza pombe, shughuli zake ni kunadi ulevi wa namna yoyote, au kushawishi jamii iingie katika balaa hilo, au yule ambaye shughuli zake ni suala zima la kamari kwa aina mbalimbali, huyu yupo katika msiba mkubwa. Ndugu zangu, tunadhani msiba ni mpaka mtu afe. Tumezoea kwamba fulani, una habari, amefariki jana usiku, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini nadiran kuambiwa fulani jamaa yako siku hizi ni bingwa wa kuchezesha kamari, tena nyumbani kwake ameweka mtambo wa kichina kabisa wa kamari. Ukisema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, watu watashtuka. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha nnas ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra alumuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin fi an-nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Ayuha al-ikhwatu al-ahibba, ayuha al-mustami'una al-kiram, ma'ashara al-muslimin, usikum wa usi nafsi awalan bitaqwa Allah, faqad faza al-muttaqun, liqawlihi tabaraka wa ta'ala, inna lilmuttaqina mafaza. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu wapendwa watukufu wa Kiislamu, kabla ya yote nianze kukuhusieni na pia kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini jambo hili tunalitanguliza? Faqad faza almuttaqun, hakika wamefaulu wenye kumcha Allah. Na haya tunayapata wapi? Ni kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala fi surati An-Naba alipotuambia inna lilmuttaqina mafaza, hakika kufaulu ni kwa wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ndugu zangu, kumcha Allah si vinginevyo, pamoja na tafsiri nyingi, lakini zote zinakubaliana tafsiri hizo. Kwa mukhtasar, ni kujitahidi mja kudumu katika taa, kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam, na vile vile kinyume chake kujitahidi kuwa mbali na yale aliyokataza Mola wetu muumba wetu, na pia aliyokataza kipenzi chetu kiongozi wetu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maisha hayo Muislamu akidumu nayo, la shaka huyu ameishi katika maisha ya takwa Allah, ambayo Allah ameyatangazia kufaulu kukubwa kwa watu wenye kushikamana na maisha kama hayo. Ndugu zangu, leo biidhnillahi tabaraka wa taala tawakumbusha juu ya uharamu wa pombe na kamari na pia na madhara yake zaidi katika jamii. Ndugu zangu, nasema nawakumbusha kwa sababu hakuna asiyejua katika Waislamu kwamba pombe, kamari ni vitu alivyovikataza Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kuna ile napata maslahi, mambo yangu yaniendea, jambo ambalo unaidanganya nafsi yako. Maslahi yapo kama Allah amekusha kukukadiria. Yeye ndio Ar-Razzaqu katika majina yake 99, Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni Ar-Razzaq, ndio mtoaji wa riziki, bali riziki hiyo anaileta kwa yule amtakaye kwa kiwango anachokitaka yeye mwenyewe. Yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir, Allah ndio anaikunjua riziki kwa yule amtakaye na anaifanya ni ya dhiki riziki kwa yule amtakaye. Hii bimashiyatihi tabaraka wa taala, ni kwa utashi wake mwenyewe. Yeye ndo anaijua kwa hikima zake, akupe riziki ya wasaa, huyu ampe riziki ya iliyokuwa finyu. Hivi ndivyo anavyofanya Allah, yeye ni faalu lima yurid. Ndugu zangu, haramu wa pombe na kamari, vitu ambavyo leo vimekithiri mno katika jamii zetu, bali kuna watu pia ukiambiwa na huyu ni mdau wa mambo hayo unashangaa. Kuna baadhi ya watu ukiambiwa na huyu yumo katika balaa hilo anaogelea, mpaka wewe unashangaa kwamba yanaonekana ni mambo ya kawaida. Ndio maana ifike hatua tuwe tunakumbushana kwamba isifike mazoea ya akili na fikra za Waislamu na mpaka vizazi vinavyochipukia vya Kiislamu vikaona ni jambo ambalo ni jaiz. Kukumbushana kuna faida. Ndugu zangu, pombe na kamari, Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Al-Maida aya ya 90 na mpaka 91 amezungumzia juu ya vitu hivi, bali si hivyo, Allah ameenda mbali kuvitaja na vinginevyo ambavyo tutaona kwa faida. Hatuwezi tukavizungumzia vitu viwili wakati aya imetaja vitu vitatu vinne. Vyote tutavigusa kwa nafasi yake, na vyote hivi ni tatizo katika jamii zetu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema innamal khamru ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun, enyi ambao mlioamini, hakika si vinginevyo pombe, kamari na kuabudia visivyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, bianwaiha almukhtalifa, kwa aina zake zote, kila kinachoabudiwa kinyume na Allah, na pia na upigaji wa ramli, vyote hivi Allah akavitaja vinne hivi, akasema ni rijsun min amali shaitan, ni uchafu katika kazi za sheitani. Baada ya Allah kuzungumza hivyo, anatoa agizo asema fajtanibuhu la'allakum tuflihun, basi jiepusheni na hivyo vitu, jiwekeni mbali na vitu hivyo, ibtaidu anhu la'allakum tuflihun, ili mpate kufaulu. Allah anatuambia ili tupate kufaulu ni kuwa mbali na vitu hivi vilivyotajwa, pombe, kamari, halafu pia kuabudia visivyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na masala mazima ya upigaji wa ramli. Ili tupate kufaulu tujiweke navyo mbali, tujiepushe navyo. Kwa nini? Ni katika kazi chafu miongoni mwa amali za sheitani. Kwa hiyo Muislamu wa kweli atakiwa awe mbali na hivi vitu, na hasa ukiangalia jinsi aya ilivyokuja kwa makatazo makali kiasi hicho. Aya 91 Allah subhanahu wa ta'ala anasema innama yuridu shaitan, hakika si vinginevyo anachotaka sheitani, an yuqia bainakum aladawa walbaghdha fil khamri wal maisir, anachotaka sheitani ni kuingiza kwenu nyinyi uadui na chuki katika pombe na kamari, wayasuddakum an dhikrillah, na pia anachotaka kingine sheitani kuwaziwia nyinyi na kumtaja na kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, wa ani sala, na kukuziwieni pia na swala. Fahal antum muntahun, hivi hamuachi vitu hivyo nyinyi? Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia jinsi ilivyokuwa shari ya sheitani katika hivi vitu, ni kutuingizia uadui, alafu pia kutuziwia na kheri nyingi ambazo zitapelekea sisi kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, kuwaziwia watu wasimkumbuke Allah, wasimtaje Allah, Kuwaziwia watu shetani huyo adui na swala ni jambo tatizo kubwa sana katika mustakbali wa maisha yetu ya kesho akhera. Kulikoni Waislamu leo tukafika hatua vitu hivi vinaonekana ni vitu vya kawaida. Ndugu zangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameanza na pombe katika hii aya ya 90 Suratul Maida. Ameanza kutaja pombe. Pombe usidhani kwamba ni ile inayonywewa tu. Pombe kwa maana ya ulevi sio ule unaonywewa tu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kullu muskirin khamr wa kullu muskirin haram. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatupa taarifa au definition ya ulevi. Anasema ni kila kinacholevya ni pombe na kila kinacholevya ni haramu. Kwa hivyo asione labda ana nafuu yule ambaye hanywi pombe inayonywewa, akaona ana nafuu yule mwenye shughuli za uuzaji wa unga, madawa ya kulevya, mihadarati. Asione ana nafuu au hajaguswa yule ambaye shughuli zake ni uuzaji wa mirungi. Asione yule ambaye anayetumia petroli. Kuna baadhi ya watu wanapata ulevi kupitia petroli, kitia kwenye kitambara au sponge, alafu anainusa, anagandamiza katika pua yake. Baada ya muda fulani anakuwa akishapoteza network, akishapoteza mwelekeo. Pia vile vile ugoro, ndugu zangu, jambo ambalo ilikuwa zamani ni wazee wazee, leo mpaka vijana watumiaji wazuri wa ugoro. Ni katika vitu ambavyo vinalevya, ndugu zangu. Hata kama umeshakuwa ni hodari sana katika kuvitumia vitu hivyo, na kwamba ukitumia kiasi fulani haupati ile hali ya kulewa na ukapoteza mwelekeo, lakini bado ni haramu. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ma yuskiru kathiruhu faqaliluhu haram, kinacholevya kwa wingi wake basi kichache chake pia ni haram vile vile. Aweza mtu akawa kishakuwa ni chronic wa kunywa ulevi au kutumia bangi au kutumia mirungi au ugoro au petroli, ikawa kiasi kidogo yeye cha ulevi hakimfanyi akawa amelewa, mpaka labda akitumia kiasi kingi sana. Kwa hiyo hata kichache chake pia itakuwa hakifai katika matumizi. Wewe ukitumia kwa namna hiyo, pia hata kilicho kichache hakifai. Hii ni kaida ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika ilmu ya wahi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemfunulia kwamba kinacholewesha kikiwa kingi pia kichache pia ni haram vile vile kutumiwa. Pia vile vile kila kinacholevya ni pombe na kila kinacholevya pia ni haramu. Hili tuondoke nalo Waislamu na tulijue kuna watu shughuli zao za kipato ni hivi tulivyovitaja, kimoja, viwili au vyote, ndio maisha yake yanamuendea, mambo yake yanamuendea kwa sababu ya shughuli kama hizi Muislamu. Na huyo huyo anakuja msikitini akaswali. Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Al-Maida niliyoianzia anatuambia fajtanibuhu la'allakum tuflihun, jiepusheni ili mpate kufaulu. Kufaulu mbele ya Allah kwa watu wenye kujishughulisha na vitu kama hivi hakutapatikana, sababu Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni mkweli na anachotuambia ni kwa maslahi yetu sisi. Tukiache kitu fulani ni kwa maslahi yetu sisi, wala yeye hana maslahi yoyote. Ndugu zangu katika imani, masala mazima ya ulevi leo umewekewa nembo nzuri na vivutio vya majina tofauti tofauti, ili uweze wewe kughafilika, uweze kujisahau na vitu kama hivi ambavyo ni katika muharramati. Leo pombe, ndugu zangu, hizi zinazotengenezwa viwandani, kuna zinazoitwa Kilimanjaro, kuna zinazoitwa Serengeti, dhahabu, maneno mazuri, majina mazuri, lakini uhalisia wa kile kilichokuwa ndani ya hiyo chupa, japo ina nembo nzuri, Kilichokuwa ndani kitabaki kuwa ni haramu, haibadilishi. Nembo iliyowekwa nzuri na jina zuri haitabadilisha uhalisia wa kilichokuwa ndani. Hata ukichukua mfano ulevi ukauandika jina la Allah, bado utabaki ule ni ulevi, ili jina haliwezi kuhalalisha kilicho ndani yake. Kwa ndugu zangu, kuna vitu kama hivyo ambapo leo ni vitu vya kawaida, na hii yote ni jitihada za sheitani, kama alivyosema, innama yuridu shaitan an yuqia bainakum aladawa walbaghdha fi lkhamri walmaisir wa yasuddakum an dhikri llahi wa ani salah fahal antum muntahun. Allah anatuambia maneno haya kwamba ni katika mipango na mikakati ya sheitani kutuweka mbali sisi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni ulevi utabaki kuwa ni ulevi na utabaki kuwa ni haram ila qiyami saa. Ala sabili mithal, achukuaye haja ndogo akaitia kwenye chupa, ile chupa ikawa ina nembo ya maji ya uhai, haiwezi ile nembo ikawa imetoharisha kilicho ndani, itabaki kile ni najis, ni haja ndogo, haiwezi kuwa ni maji ya uhai kama ilivyo nembo juu. Huu ndo uhalisia wa mambo yalivyo leo. Ndugu zangu, suala lingine lililotajwa na Allah katika hii surati Al-Maida ni suala la kamari. Innama al-khamru wal maisir. Kamari inaitwa bahati nasibu, ya bahati nasibu. Kwa hiyo jina hili zuri ni bahati nasibu. Kwa hiyo naweza nikapata nikakosa, lakini naweza nisikose siku zote. Mpaka imefikia hatua kwenye simu zetu, ndugu zangu, nyinyi yote mashahidi, message zinatujia mara kwa mara na kwa maneno yenye kuvutia mazuri, message imepambwa hasa. Una bahati ya mtende, unaambiwa weka kiasi fulani kidogo tu cha pesa, unaweza ukapata milioni 5. Na hali za ukata wa maisha, ugumu wa maisha, mtu anajaribu, ameanza na Tigo, kaingia Zantel, kaenda Halotel, kote anabeti, anacheza kamari kwa tamaa ya kupata kipato kitakachomsaidia katika kuendesha maisha yake. Ndugu zangu, kipato kwa njia ya haramu ni hatari kubwa sana, ni jambo baya. Allah ametukataza kutumia njia yoyote kupata kitu ambacho ni cha haramu. Na bali pia ndugu zangu katika imani, suala hili linakuwa ni kiziwizi cha wewe pia kukubaliwa kutoa sadaka. Haikubaliki sadaka yako, dua zako pia zinakuwa hazikubaliki. Kwa nini? Katika hadithi aliyopokea Abu Huraira radhiyallahu anhu, ambayo kaithibitisha Imam Muslim rahimahullah, anasema akimnukuu Mtume Abu Huraira anasema, inna Allaha tayyib la yakbalu illa tayyiba, hakika Allah ni mzuri na hakubali ila kilicho kizuri. Allah mwenyewe yeye ni mzuri na hakubali isipokuwa kilicho kizuri, kwa maana kilichokuwa cha halali, kitu ambacho ni halalan tayyiba, ukitoa Allah anakubali. Innama yatakabbalu Allahu minal muttaqin, hakika Allah si vinginevyo anakubali amali kutokana na watu wenye kumcha Allah. Kwa hiyo kipato chako kinaweza ikawa ni sababu ya kuziwiwa sadaka zako na vile vile na dua zako. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii akiwa ameanza, hakika Allah ni mzuri na hakubali ila kilichokuwa kizuri. Fa inna Allah ta'ala amara almuslimina bima amara bihi almursalin, hakika Allah mtukufu amewaamrisha waumini wa Kiislamu yale yale ambayo amewaamrisha mitume alayhimus salam. Qala Allah ta'ala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaisoma aya kauli yake Allah iliyo katika surati Almu'minun, ya ayuha rusul kulu min tayyibati kulu min at-tayyibati ma razaqnakum wa amalu saliha, enyi mitume kuleni miongoni mwa vizuri vizuri nilivyokuruzukuni na tendeni matendo mema.
Waqala taala, na akasema Allah mtukufu katika aya iliyo katika surati al-Baqara, ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, enyi ambao mlioamini kuleni miongoni vya vyakula vizuri vizuri nilivyokuruzukuni. Angalia Allah kwa uadilifu wake, yale yale ambayo kawaamrisha mitume amewaamrisha na Waislamu. Kwa nini? Kwa sababu asli ya dini yetu hii hakuna aliye juu ya sheria. Allah ni mwadilifu. Mitume wanatakiwa wawe front line, wawe ni kiigizo, wawe ni mfano. Ndio maana Allah anatuambia mtume wetu ndio qudwatun hasana, ndio kiigizo chema. Rasulullah sio kwamba ilikuwa anaamrisha watu wakimu swala alafu yeye amekaa pembeni. Sio kwamba alikuwa yeye amekaa pembeni watu wanahiji, mpaka vitani Mtume sallallahu alaihi wasallam akishiriki. Kwa hiyo alichoamrisha Waislamu waumini, Allah amewaamrisha na mitume. Thumma dhakara rajulan, anatuambia Abu Huraira, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtaja mtu mmoja, akamkumbuka mtu mmoja, yutilu safara, ambaye anasafiri akirefusha masafa katika safari yake, ashghatha aghbara, akiwa ana mavumbi katika nguo zake, nywele zake timtim, yamuddu yadaihi ila samaa, ananyoosha mikono yake miwili akielekeza juu akimuomba Allah, ya Rabbu, ya Rabbu, ewe Mola, ewe Mola. Wa mat'amuhu haram, wa mashrabuhu haram, wa malbasuhu haram, wa ghudhiya bil haram, fa anna yustajabu dhalik, fa anna yustajabu lahu. Vipi atajibiwa mtu huyu? Mtume sallallahu alaihi wasallam amemkumbuka mtu akamtaja, ikiwa ni fundisho kwetu sisi kwamba huyu mtu anasafiri akiwa amechakaa nguo zake kwa vumbi. Safari hizo za zamani, si safari kama zetu hizi, mtu anatoka hapa na masafa marefu, barabara nzuri, gari nzuri, hakuna mavumbi, hakuna nini, akishuka kama vile hakutoka katika huko alikotoka ambako ni mbali. Zamani watu wakipanda wanyama, wakitembea maeneo ya majangwani. Kwa hiyo mtu akiwa katika mazingira hayo, Mtume anatuambia akiwa safarini ananyosha mikono anamuomba Allah. Na miongoni mwa dua ambazo ni mustajabu ni mtu akiwa safarini. Mtu akiwa yupo katika safari, dua yake haina pazia baina yeye na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini huyu Mtume amemtia dosari akisema chakula chake ni cha haramu, kinywaji chake cha haramu, pia mavazi yake pia haramu, ameshibishwa na haramu, kila mazingira alionayo yeye ni ya haramu. Anaomba dua. Mtume anasema vipi atajibiwa mtu kama huyo? Fa anna yustajabu lahu, kaifa, namna gani atajibiwa mtu kama huyo? Angalia ndugu zangu, ulaji wa vitu vya haramu ambavyo ni tatizo katika maisha yetu duniani na kesho akhera. Hapa duniani ni kwamba wewe hautakubaliwa hata dua zako vile vile, bali si tu kwamba ukitoa sadaka pia haikubaliwi, na hata dua zako hukubaliwi na Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya ulaji wa haramu. Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha mpaka mitume wale miongoni mwa vizuri vizuri alivyowaruzuku. Itakuwa sisi watu wa kawaida, ndugu zangu. Leo mtu shughuli zake ni kamari, shughuli zake ni pombe. Kuna maajenti wa pombe wanajulikana hapa mjini, Waislamu. Kuna watu wanatembea, alichovaa katika nguo yake kinatangaza ulevi. Yeye ni bango la kutangazia ulevi. Na kad qamat sala, anaingia msikitini anaswali. Angalia hasara iliyoje. Kuna mtu ambaye shughuli zake za kupata riziki yake ni suala zima la kushughulika na kamari. Kamari ndugu zangu zimetanua wigo sana. Leo hakuna mtaa Au ukapita nyumba 5 mpaka 10 haujakuta kamari ambazo ni za kisasa. Wachina siku hizi wametengeneza mitambo maalum ambao ukiangalia inavutia, sio kamari zile za kizamani. Na utakuta watu wamezunguka pale warika tofauti tofauti wanacheza kamari. Waislamu wanacheza kamari lailan wa nahara. Angalia balaa lilioje. Unaweza ukamshangaa mtu mwingine nyumbani kwake ameweka mbele hicho kisanduku au huo mtambo wa Kichina wa kamari. Ni mtu ambaye kimtazamo si mjinga wa dini yake, lakini ameweka jambo hilo, anakusanya watu wanakuja pale wanafanya shughuli kama hizo. Ndugu zangu, hata kama tuna njaa, tuna matatizo ya maisha, sio tufike katika hatua ya namna hiyo. Maswahaba radhiallahu anhum walikuwepo wachache wenye hali nzuri za kiutajiri, wengi walikuwa na hali ngumu, lakini waliishi na mpaka wameondoka duniani wameridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna wale ambao ni muasharatul mubashirina bil janna, maswahaba 10 walioridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kupata pepo. Mtume akawapa bishara, fulani fil janna, fulani fil janna, fulani mtu wa peponi, fulani. Pia kwa ujumla wao maswahaba Allah amewaridhia kwamba ni katika watu wa kheri, watu wa peponi. Waliishi, walikuwa na matatizo ya maisha. Allah subhanahu wa ta'ala katika surati al-Baqara anaeleza majanga na matatizo na mitihani mbalimbali inaweza ikatupata. Ni aya 155, wala nabluwannakum bishai'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfus wath-thamarat wabashiri sabirin. Aya hii ndugu zangu imeorodhesha mengi ambayo sisi wote hapa hakuna anaweza akavuka katika hayo. Ibtila min Allah subhanahu wa ta'ala, ni mitihani kutoka kwa Allah. Allah anasema nitawajaribu, takupeni mitihani nyinyi kwa kitu chochote kinachotokana na hofu na njaa, waljui. Suala la njaa ndio limechukua mtandao mpana sana wa watu kwenda hovyo leo. Maisha yameharibika, jamii imeharibika kwa mambo ya utafutaji wa vipato. Labda mtu anaona atasurvive, atakidhi haja zake hata kwa njia yoyote, ikiwa ni ya haramu, ikiwa ni ya halali. Na wengine wakipewa nasaha wanakuwa wajeuri, anashughulikia miamala ya haramu, ima ya riba au kamari au ya pombe au mambo ya kumshirikisha Allah kabisa. Na ukimpa nasaha anajifanya mkali, anajifanya anajua. Ndugu zangu, dunia hii alfania, hii dunia ni yenye kupita tu, yenye kutoweka. Kuna maisha ya kudumu. Tutamwambia nini Allah subhanahu wa ta'ala? Na mapema kabisa Allah amekushatuambia, amekushatupa taarifa kupitia mwongozo wake wa Qur'an, nitakujaribuni, wala nabeluwannakum bishai'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwal walanfus wathamarat. Vitu vitano vimetajwa pale katika hii aya, na hivi vinazunguka katika maisha yetu ya kila siku. Ni vitu ambavyo vinavyojiri katika maisha ya kila siku. Allah subhanahu wa ta'ala mwisho anasema wabashiri sabirin, wape habari njema wenye kusubiri, wape habari njema Muhammad wenye kusubiri. Alladhina idha asabatuhum musiba, wale ambao wakipatwa na misiba mbalimbali, mitihani mbalimbali, miongoni mwa hii iliyotajwa na isiyokuwa hii, qalu, husema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, husema sisi hakika ni wa Allah na hakika sisi kwake tutarejea. Wewe unapewa nasaha unaleta jeuri. Hii dini msingi wake ni nasaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ad-dinu nasiha, dini ni kupeana nasaha. Unaleta jeuri Muislamu. Muislamu mwenzio anakunasua ile qu anfusakum wa ahlikum, anaifanyia kazi aya hii kukunasua wewe na majanga ya adhabu na hasira za Allah, wewe unaleta jeuri. Tamwambia nini Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa ndugu zangu katika imani, habari ya kutaka vipato, kupata mahitaji yetu yaweze kuenda vizuri kwa njia za haramu ni katika matatizo makubwa sana. Tujitoe huko kabisa.
Njia zipo na fursa nyingi za kupata riziki ya halali, na Allah yeye ndio amedhamini riziki, si yoyote. Riziki ya mja ipo katika mkono wa Allah subhanahu wa ta'ala. Riziki ipo katika njia ambayo wewe ukiwa umeweka mazingira ya sababu miongoni mwa sababu za kupata riziki, Allah anakuruzuku. Ikiisha riziki yako wewe unaondoka duniani. Kwa hiyo yule ambaye shughuli zake ni uajenti wa kutangaza pombe, shughuli zake ni kunadi ulevi wa namna yoyote, au kushawishi jamii iingie katika balaa hilo, au yule ambaye shughuli zake ni suala zima la kamari kwa aina mbalimbali, huyu yupo katika msiba mkubwa. Ndugu zangu, tunadhani msiba ni mpaka mtu afe. Tumezoea kwamba fulani, una habari amefariki jana usiku, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini nadiran kuambiwa fulani jamaa yako siku hizi ni bingwa wa kuchezesha kamari, tena nyumbani kwake ameweka mtambo wa kichina kabisa wa kamari. Ukisema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, watu watashtuka. Kumbe huu ni msiba mkubwa pia. Au suala zima la mtu kuwa yeye ni mtu anayetangaza ulevi au anayeuza ulevi au anashughulikia maswala mazima ya kutangaza kampuni za ulevi, huyu mpe pole na muombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala hidayah, bali itangulie kauli ya istirjaa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwa sababu ni katika majanga makubwa. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Alhamdulillah, alhamdulillahi alqa'il walanabluwannakum bishay'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali walanfus wathamarat wa bashiri sabirin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah almuttasifun bikulli kamal walmunazzahun an kulli naqs, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa jahada lillahi haqqa jihadi hatta atahu al-yaqin. Allahumma fasalli wa sallim ala hadha an-nabiy al-karim wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnati ila yawm al-jazai wal hisab. Amma ba'd, usikum ibadallah wa iyaya awalan bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika imani, tusiache kukumbushana, tusiache kupeana nasaha. Tupewao nasaha pia tuzipokee vizuri. Katika tafsiri aliyoitoa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya rajulun mutakabbir, mtu mwenye kuleta kibri, mwenye kujikweza, si mwingine ni yule ambaye akipewa nasaha anaikataa, anachukia. Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumzia juu ya kibri, akafika mahala akatuambia ni batarul haqi wa ghamtu nnas, ni kuikataa haki na kuchukia watu. Kuna watu ukiwa wewe ni mtoaji nasaha anakuchukia kabisa. Innahum la yuhibbuna an-nasihin. Allah katika Qur'ani amefika mahala ametueleza kuna watu zama hizo kabla yetu walikuwa hivyo, kwamba mitume wakiwafikishia wanawajengea chuki na uadui. Wewe ni sawa na kumchukia daktari wakati wewe una maradhi. Daktari haathiriki, ni wewe ndo mwenye matatizo, unamkwepa, unamkimbia daktari. Kuna watu wamehama misikiti hii kwa sababu ya kuambiwa baadhi ya mambo yanayogusa taratibu zao ambazo si sahihi. Kuna watu wamehama, wameenda kwenye misikiti ile ambayo hutuba ni Kiarabu kitupu, yule asomaye hajui anachokisoma, wanaosikiliza hawajui ila wawili watatu. Mtu anakwenda kule kakaa anasinzia mpaka ashtuliwa, kad qamat swala. Ndugu zangu, hii ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, katika maswali mbalimbali ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoulizwa na Allah ameyaweka kwa wingi katika surati al-Baqara, yasalunaka yasalunaka yasalunaka, wanakuuliza Muhammad, wanakuuliza wanakuuliza. Moja katika hayo kwa mnasaba wa hutuba yetu leo, anatuambia Allah subhanahu wa ta'ala, yasalunaka anil khamri wal maisir. Muhammad, wanakuuliza kuhusiana na pombe na kamari. Qul, Sema uwaambie, jawabu limetoka mbinguni. Wakati huo huo Mtume sallallahu alaihi wasallam, waulizaji wapo pale, waambie hivi, qul fihima ithmun kabir wa manafi'u linnas, waambie katika viwili hivyo, pombe na kamari, kuna madhara makubwa ndani yake na kuna manufaa machache kwa watu. Wa ithmuhuma akbar min nafi'ihima, na madhara yake viwili hivyo ni makubwa kuliko nafuu yake. Madhara yake ni makubwa kuliko maslahi yake. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndio alimun, mjuzi zaidi. Sisi tusijifanye tunajua. Aambiwa mtu asema nini bwana, kila mtu na maisha yake bwana, nini bwana, tusipatane patane bwana, unachofanya si sahihi, tusipatane. Afadhali ukae kimya, ujute kwa Mola wako, umuombe msamaha Mola wako, umuombe Allah akuongoze, lakini mnajibu jeuri. Wewe ndo unajua zaidi au Allah? Ha antum a'lam amillahu, hivi nyie ndo mnaojua zaidi au Allah subhanahu wa ta'ala? Hakika ya mambo ya hapa ulimwenguni duniani na huko tuendako akhera, ajuaye zaidi ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa tusifike mahala sisi kwamba unadanganyika na haya maisha ya mpito ambayo Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam pamoja ndio khairul bashar kaishi miaka 63, Rasulullah miaka 63, alafu huyo aondoka zake. Leo yupo kaburini miaka 1440 na bado umri wa kaburini wa Mtume unazidi kuendelea. Sijui wewe na mimi tukifika pale katika barzakh tutamwambia nini Allah? Maisha haya ya mpito, maisha ambayo mwenye dunia hii kasema wamal hayatu dunia illa mataul ghurur, hayakuwa maisha ya kidunia ila yamejaa starehe zenye kudanganya. Starehe zenyewe ni zile zenye kudanganya, starehe hasa huko akhera. Allah atujalie. Kwa ndugu zangu katika imani, ni katika mlango wa kupeana nasaha, kukumbushana masala ya pombe na kamari. Allah anasema yana manufaa, amekiri Allah anasema yana manufaa. Kuna watu wajenga majumba, akaendesha magari na nini, mambo yakamwendea, akaoa wake wazuri, akapanua dunia yake vizuri, lakini madhara yake ni makubwa viwili hivyo kuliko manufaa yake. Madhara yake ni makubwa, na utakuja kukumbuka ukiwa pale kaburini. Hata ujenge gorofa limebaki, utagombea watu wengine. Kuna kesi nyingi katika mahakama za kiserikali, masala ya mirathi, watu wauana kweli kweli, umeacha matatizo. Wewe ni wewe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, una masuhulia utakayoulizwa pale. Nini kitakachokufaa zaidi ya kwamba ulikuwa unapewa nasaha unaleta jeuri? Kuna maswali utaulizwa au ataulizwa watu. Alam yatikum nadhir, alam yatikum rusulun minkum yatluna alaykum ayati wa yundhirunakum liqaa yaumikum hadha. Haya maswali kama vile wasimangwa sasa wewe pale yanakuja katika sura kama vile unasimangwa, lakini unakumbushwa ni kweli ndiyo hali yako iliyokuwa duniani, huambiliki, jeuri kama wewe, huna mfano. Ndugu zangu katika imani, dunia hii ina mwenyewe. Sisi twaipenda, lakini tutaiacha. Kuna wengi waliiacha, wengi tu. Jiulize wewe, usiende mbali, ukoo enzi za maswahaba, katika ukoo wenu, familia yenu, angalia wangapi tayari. Tena inawezekana wadogo kuliko wewe wameshaondoka. Wewe una uimara gani? Kitu gani kinachokuzatiti wewe ujione wewe, mimi bado? Ndugu zangu katika imani, pombe, kamari, kuabudia visivyokuwa Allah, pia upigaji ramli ile 90 91 tumeona kule Maida, japokuwa tumehama kuja huku Al-Baqara 219, lakini ni aya zenye mnasaba wa jambo moja au mambo mawili yametangulia katika hizi aya zote, pombe na kamari. Lakini ile ya Maida imezidi kwa kiasi fulani kwamba kuna kuabudia visivyokuwa Allah, na hili ni tatizo la wengi Waislamu leo.
Bali nasema wengine tupo hapa kuabudia visivyokuwa Allah, kuvitegemea visivyokuwa Allah, kudhalilika na kuvipa heshima anayostahiki Allah visivyokuwa Allah. Tupo wapigaji ramli leo ni watu wa kawaida na wananyenyekewa kweli kweli. Anaweza akawa haheshimiwi daktari tuliye naye hapa hospitali, akawa anatetemekewa na kunyenyekewa mpiga ramli, ganga la kienyeji, shirikina, jitu halina radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ndugu zangu katika imani, ni katika mlango wa kukumbushana. Miongoni mwa mambo ambayo leo yamekithiri na yanaonekana ya kawaida ni haya mambo ya masuala ya vilevi kwa aina zake zote, moja. Lakini pili, kamari. Ndugu zangu, watu wanabeti lailan wa nahara, yeye na simu yake tu. Huenda jana kuna jamaa yangu jana alipata milioni kadhaa, ngoja na mimi huenda leo nikawa kwenye orodha nikafanikiwa. Watu wanaingia, tumia muda wao, hawataki kufanya kazi. Waislamu, kazi na fursa za halali kupata riski zipo nyingi, lakini wametaka wepesi, kupata shortcut ambayo ndiyo njia ndefu hiyo itakayokugharimu kesho akhera. Ndugu zangu katika imani, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie haya katika mizani yetu mema, na atujalie sote katika wale wasikiao maneno na kufuata uzuri wake. Aqulu qawli hadha, rabbana iftah lana bainana wa baina qaumina bilhaqqi wa anta khairul fatihin, la ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin, hasbunallahu wa ni'mal wakil, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Rabbana la tada' lana dhanban illa ghafarta, wala hamman illa faradta, wala daynan illa qadayta, wala maridan illa shafaita, wala asiran illa yasarta, wala hajatan min hawaiji dunya wal akhirah illa qadaytahu wa yassartahu ya rabbal alamin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya minhum wal amwat. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.